Ikiwa bado tunaendelea na hili sakata la mauaji ya moja kati ya wajumbe wa sekretarieti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao pia waliweza kupumzishwa siku ya Jumatatu, huku kila mmoja akionyesha ni kwa namna gani ameweza kuumizwa na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Ikumbukwe Septemba 6, 2024, huyu ambaye ni kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema alitekwa na watu wasiojulikana kwa kuchukuliwa kwenye gari ya tashrifu na kisha kutokomea sehemu ambayo haijulikani, na baadaye taarifa zikaja Septemba 8, 2024 zikiwa zinaonyesha ni kwa namna gani ameharibiwa kwa kipigo kikali na kumwagiwa tindikali usoni, na baadaye jeshi la polisi likawa limetoa taarifa kwenye familia ya mzee Ali Kibao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimetokea na kusema kwamba kama kuna mtu ambaye ameonekana amekutwa pale katika maeneo ya Ununio, kama wao wanamfahamu ni ndugu yao, basi waende pale wakaweze kumuona katika hospitali ya Mwananyamala. Kwa hiyo familia ilivyofika pale ikagundua kwamba huyu ndio mzee Ali Kibao ambaye ameuawa na kumwagiwa na tindikali usoni ili asiweze kutambulika. Sasa hicho ndicho ambacho kilikuwa kimetokea siku tatu hizi zilizopita, kuhusiana na namna ambavyo kila mmoja amekuwa akiendelea kupigia kelele sakata hili la kuweza kuuawa kwa baadhi ya kiongozi ambaye ni mmoja kati ya wajumbe wa sekretarieti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliweza kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimelikumba taifa hili kwa msiba huu mzito ambao huyu kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema baada ya kuweza kutekwa na kisha kuuawa. Lakini pia Samia hakuishia hapo, akasema kwamba ameunda tume ya uchunguzi iweze kumpelekea taarifa za namna gani huyu kiongozi ameweza kuuawa, lakini pia wafanye juu chini waweze kuhakikisha matukio haya yote ambayo yametokea katika nchi ya Tanzania ya kutekwa na mengine mabaya yanafika mwisho, na yeye anasimamia hayo ili kuweza kuhakikisha hayo yote yanaweza kufika tamati. Lakini pia akaendelea kwa kusema kwamba nchi yake inaishi katika msingi wa kidemokrasia, kwa hiyo kila raia ana haki ya kuishi, sio hivi ambavyo tukio kama hili limeweza kutokea. Lakini halikadhalika Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Spika Tulia Ackson pia na yeye aliweza kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo ameona imemgusa kweli kweli na kusema kwamba anachukia sana kifo, wale wote ambao wamehusika katika mauaji haya ipo siku watalipia. Nenda baba Ali Kibao. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kiliwaibua walio wengi pia kuonyesha ni kwa namna gani wameweza kuona maumivu haya ambayo wanayapitia Chadema, basi anapaswa kuendelea kuwafariji. Sasa basi, wakati siku ya Jumatatu Septemba 9 mwaka 2024, wakati akiwa wanamuaga ndugu yao wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kule mkoani Tanga. Sasa watu wengi pia wakawa wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kuona ni kwa namna gani wanaweza kumwaga ndugu yao. Sasa kupitia kwenye ukurasa mtandao kijamii wa Boniface Jacob, huyu ni moja kati ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Yeye ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii, na nukuu hapa kile ambacho amekiandika, afu baadaye nitakusomea comment za wadau mbalimbali kuhusiana na namna ambavyo Jacob ameweza kukiandika. Jacob amesema Chama cha Mapinduzi Tanga walisusia msiba wa Ali Kibao. Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga juzi kilishindwa kushiriki mazishi ya mzee Ali Mohamed Kibao pamoja na kuwepo vyama mbalimbali, vyama kama vile Chadema, ACT Wazalendo, NCCR, TLP na CUF kushiriki mazishi na kupata nafasi ya kutoa salamu za pole na rambirambi zao. Chama cha Mapinduzi CCM waliitwa na waombolezaji wa mazishi zaidi ya mara tano kujitokeza kutoa salamu za pole na rambirambi zao bila wenyewe kuwepo msibani hapo. Wenyeji wa mkoa wa Tanga wanasema kugomea kwa CCM kwenda katika mazishi ya mzee Ali Mohamed Kibao ni kufuatia viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga kujiona wana hatia kwa chama chao kuhusika kupanga na kutekeleza mauaji ya kiongozi wa Chadema ambaye ni mwenyeji wa mkoa wa Tanga. Hata hivyo, kuchelewa kuja kwa mkuu wa mkoa wa Tanga Batilda Salma Buriani msibani ukiongozwa na waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni ilikuwa ni kusubiri kwa muda mrefu viongozi wa CCM mkoa wa Tanga waambatane kuja msibani bila mafanikio. Lakini viongozi wote wa CCM wilaya na mkoa walikuwa msimamo kutokwenda msibani kwa kauli mbiu ya Tanga Kwanza. Ikumbukwe mzee Ali Mohamed Kibao Medi ameshawahi kuwa kada na kiongozi wa wilaya wa CCM na baadaye kuwa katibu mwenezi mkoa wa Tanga kabla ya kutimkia vyama vya upinzani Kafu na Chadema mpaka anapatwa na umauti. Baada ya muda kidogo, mkuu wa mkoa wa Batilda Salma Buriani na Waziri Masauni walifika msibani bila wenyeji wao kutoka Chama cha Mapinduzi wakiambatana na polisi tu. Viongozi wengine walioshiriki msiba ni mstahiki meya wa jimbo la Tanga na mbunge wa Tanga mjini Ummy Mwalimu ambao walifika binafsi na kushiriki kama wananchi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilikuwa kimetokea kule, lakini Boniface Jacob pia akawa ametueleza kuhusiana na namna ambavyo ilikuwepo. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Mtu wa kwanza anasema kwa upande mwingine bora hawakwenda, maana taharuki ingekuwa kubwa pale msibani, na pia sidhani kama angekuwa na la kuongea wakati wa kutoa salamu za rambirambi. Hii ni njia yetu si sote. Anasema uzuri ni kuwa Mungu hadhihaki. Muda si mrefu utajifunua haya yote. Mwingine anasema hawa viongozi kwa nini wasingefika wakashiriki kama wananchi, huku wakitembea na hiyo kauli mbiu yao ya Tanga Kwanza. Kutokutokea kabisa kwenye msiba ni kujenga taswira nyingine mbaya, na wanataka wenzao waweze kuwahisi vibaya. Mwingine anasema kutotokea msibani ni maamuzi na sio Tanga Kwanza. Wangeweza kwenda msibani na mabango na kuvalia mavazi yanayoashiria kutokubali kilichotokea, hakika wangesema kinomanoma. Mwingine anasema kwa nini mlitaka wafike, haikupaswa hata kuwaita. Mwingine anasema msiba hauna chama au walikuwa na lao jambo, wanaanza kusababisha tuwahisi vibaya. Mwingine anasema kwamba jambo jema tumstiri ndugu yetu kwa makazi yake ya milele. Mwingine anasema labda kwa kuwa watu walionyesha reaction kwa wazi. Mwingine anasema nao watakufa hawataishi daima, wanasusia maiti. Mwingine anasema wauaji tunawajua na mjipange haswa. Mungu tupe nguvu ya kusonga mbele kwa ajili ya mapambano ya kuwatoa majambazi waliojificha. Mwingine anasema tunapobagua sana Tanzania kwa milengo ya kisiasa, dini, ukanda wa ukabila, sisi ni wamoja, tutunze imani, tuungane, tusonge mbele. Mwingine anasema achana nao, hatutaki unafiki sisi. Mwingine akasema kwamba kwa hiyo kwa vile limetokea kwa wakunyumba wao ndo imewauma sana, ila kwa wengine hawawezi kuumia. Mwingine anasema tulieni, tulieni, CCM itaondoka tu madarakani. Mwingine anasema kwamba Tanga Kwanza, ninawapongeza sana kwa hilo. Hili tukio limechukiwa Mwenyezi Mungu, limechukiza jamii nzima kimataifa, linawahuzunisha sana wakazi wa Tanga na wenyeji wa Pangani, kwa uhakika linawasononesha Watanzania wote. Mwingine anasema walikumbwa na fedheha, ndio maana hawakutaka kujitokeza hadharani. Hata kama ni wewe Boni Yai ungeweza kujipeleka kichwa kichwa mbele ya umati ambazo unajua kabisa kwamba wamejawa na hasira kali na kiu kubwa ya watu kulipa kisasi. Mwingine anasema sidhani kama ilikuwa ina umuhimu kwenye msiba na mambo ya chama haya, wangefika ingekuwa msiba ni swala la kiimani, sio la kisiasa. Hata huyo mbunge wa CCM ni CCM pia. Kaka, kikubwa mmepumzisha mzee, basi tumwachie Mungu tu. Mwingine anasema kwa kweli wajiongeze vizuri, otherwise ingekuwa timbwili na ukute walikuwepo, ila hawakuvaa yake majani. Mwingine anasema kwa misiba yote tu ma CCM hayatakiwi na bila kubaguana haya yatakomaa. Huu ushirikiano ndio maana kwamba nchi ipo pamoja. Mwingine anasema ikumbukwe mzee Ali Mohamed Kibao Medi ameshawahi kuwa kada wa kiongozi wa wilaya ya CCM. Mwingine anasema hata wakisusia msiba wakae wakijua hakuna atakayebaki kwenye mgongo wa hii ardhi, Wote tutakufa, ala amhifadhi mzee wetu Ali Kibao. Mwingine sema sasa hivi kila mmoja ashughulike na mambo yake. CCM hawakatazi uovu huu, ni vizuri wameanza kutusumbua. Mwingine sema nimependa msimamo wa CCM mkoa wa Tanga, kiukweli maisha yetu hayana chama, sisi wengine hatuna vyama ila tu ni Utanzania ndani yake. Kwa hiyo kila mmoja ameonyesha ni kwa namna gani ameweza kuona hiki ambacho kilikuwa kinaendelea kule Tanga na kutoa maoni yake. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.